Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa karrama wa baraka ala nabiyhi wa rasulihi alkarim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ikhwan al-amajid al-fudala as-saimun, Ramadhan, mwezi huu mtukufu uliotujia tukiwa tuko hai, walillahi alhamd, katika ardhi hii. Ramadhani imekuja kwa sifa ya kwamba Ramadhan muqbilan, inakuja na imetuelekea. Walillahi alhamd, tukaanza kufunga pale tulipoanzia mpaka hivi sasa. Sasa Ramadhani si muqbilan, Ramadhani sasa ni mudbiran. Ramadhani imetupa mgongo, ilikuwa yaja imetuelekea kwa uso, imetuelekea kwa kifua, mpaka ikaja kakutana na sisi, walillahi alhamd. Lakini hivi sasa baada ya kuingia muntasif hadha shahr alazim almubarak, Ramadhani sasa imetupa mgongo, inaenda. Sasa tahamaki ukiangalia unaona ishapiga hatua 20, ukiangalia unaona Ramadhani ishapiga hatua 100, na inakwenda hivyo na hivyo na hivyo mpaka ifikie kikomo chake. Kwa hivyo ayuha alikhwa alafadhil, ndugu zangu wazee na wadogo wangu, ni wakati kila mmoja katika sisi afikirie sana na aangalie madha qaddama fi hadha almawsim alazim, msimu huu ambao ni mtukufu amekadimisha kitu gani? Ndugu Waislamu, kuna kitu ambacho kila mara twasikia jambo hili na twaliona sehemu tofauti tofauti, lakini jambo hili latakiwa tulitilie maanani. Jambo lenyewe, lima taajal ayuha insan, lima taajal, kwa nini haraka? Haraka ya nini? Kwa hivyo maudhui yetu leo, mbona haraka? Mbona haraka? Lima taajal, mbona haraka? Haraka ni sambuli mbili. Sambuli ya kwanza ni siku moja katika mimbari hii ya Masjid Rahma, Sheikh wetu daia wetu Asadudawa Fadilatu Sheikh Ali hafidhahullah, Sheikh Bahero aliwahi kuzungumzia wajhun min wajhai al-ajala, moja katika njia mbili za haraka. Na yeye akazungumza Sheikh wetu wafaqahullah, al-ajalatu al-mahmuda, haraka inayopendeza ambayo Muislamu atakiwa awe nayo. Kuna mambo mengine watakiwa haraka haraka mambo haya yatekeleze. Na hutuba hiyo ya miaka hiyo takriban ni miaka 7 au 6, ilikuwa ni khutbatun qayyimatun muthmiratun muhiya muqidha, khutba ya aina yake. Ya laita al-Sheikh hafidhahullah wa wafaqa, siku nyingine akipata fursa maneno kama hayo yakarudiwa tena, ni maneno muhimu. Waqalla ma tasma'u bimithli hadhihi al-khutab fi masajid ukhra. Mara nyingi si sana kusikia maneno haya katika misikiti, lakini ni muhimu sana. Sasa na mimi nimeona ule upande uliobakia, ule upande wa pili, na mimi angalau niweze kushaliki chembelecho. Ikiwa kuna haraka isiyo inayotakikana wanayohimiza watu wawe nayo, kuna na haraka nyingine ambayo inaitwa al-ajalatul madhmuma. Ajalatul madhmuma ni haraka isiyotakikana Muislamu awe nayo. Walillahi alhamdu, wanazuoni wameandika kutayibat na wameandika rasail na mudhakirat an-nafi'a al-mufida. Lima ta'jal, mbona haraka? Haya ndiyo maudhui yetu, ndugu Waislamu. Mtu anapofanya jambo lolote katika maisha yake, chukua jambo la usafi. Usafi ule akafanya haraka haraka, nguo haitotakata na nguo haitokuwa ni safi ya kupendeza. Kisha baadaye ataambiwa lima al-ajala, mbona haraka haraka, watu hawafui namna hii. Kadhalik ukija katika mapishi, mapishi ya kisawasawa, alafu kupikwe haraka haraka, vipimo visiangaliwe, mambo yasiwe mazuri, mtee usidondolewe uzuri, ule mtee na ile karamu na ile wali itakuwa si sawa, itakuwa haikufaulu. Lima al-ajala, mbona haraka? Leo katika ulimwengu vipando ambavyo tunavipanda vyote vyote, mpaka ndege mpaka magari, kuna kitu kinaitwa speed governor. Speed governor maana yake ni kudhibiti ile haraka na ule mwendo, isije ikapatikana madhara wakati binadamu anasafiri akajidhuru au akadhuru watu wengine. Na ikiwa mtu atapatikaniwa amepita kasi iliyowekwa na namna ilivyodhibitiwa ile gari au ile ndege, atalaumiwa na atakuwa ni mwenye kudhamini hasara atakayosababisha. Lima al-ajalatu, mbio ni za nini? Mbona haraka? Na sisi katika Uislamu, Allah tabaraka wa taala katika suratul Anbiya aya ya 35, Allah tabaraka wa taala anasema wa khuliqal insanu min ajal, binadamu ameumbwa na tabia ya haraka haraka, hataki kuchelewa, hataki kuchunguza, hataki kupeleleza, haraka haraka. Ashaona mtu, mfano leo wazee wetu wafakahumullah, ana binti, ankuja mtu kutoka nje kule, amekuja kutoka Ulaya, ankuja kuposa, mzee moja kwa moja asema basi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mambo matatu haifai kucheleweshwa: ndoa, swala, chakula. Amehifadhi hadithi hiyo ajabu. Hayo mambo yajua na anajua ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akwambia wasichana na mabinti ni kama tomato, ukifanya mchezo zitaoza, muozeni upesi upesi, bila kufikiria huyu tunayemuoza ni mtu aina gani. Eti kwa sababu anatoka wapi? Atoka Ulaya. Tunampa binti, labda hata twamkatizia masomo, labda pia twamuharakisha, anakwenda kuingia katika mikono isiyokuwa ya sawa. Kumbe huyu dume huyu si mwanamume, ni mwanamume aoa leo kesho yuacha, kwa sababu ana senti, anaoa kiacha. Na ukimuuliza, kuna mmoja aulizwa, mbona wafanya hivi? Mtu mzima kabisa, mashallah, lakini ni mtu wa kutaniana naye. Aoa hivi sasa ameoa zaidi ya 200, mtu mzima. Alipoulizwa, mbona mzee wafanya hivi na we ni mtu mzima wa heshima zako? Asema mimi nafanya hivi kwa sababu ya kuwarahisishia nyinyi vijana na kuwafanyia wepesi. Watufanyia wepesi vipi? Asema mimi mkiona naoa mabikra, na mabikra yani mahari yao yako juu, lakini nikiwaoa nikiwaacha hivi hivi nawaacha si mabikra tena, yale mahari yashuka chini. Sasa nyinyi mwapata kwa rais, kwa hivyo mwataka mnishukuru mimi kuwaoa na kuwaacha kwa sababu nyinyi mwapata rais. Angalia, Na ni mtu mzima na anapewa mabinti, na yeye kwa sababu ana pesa na ana jaha anafanya mambo kama hayo, na mzazi anakuwa ni haraka kumtoa binti yake. Kadhalik mwingine haswa na yeye ansoma soma, mbona wewe waoa ukiacha, waoa ukiacha, ukibadilisha? Amwambia bana, hata Qur'ani yatuambia la nasbiru ala ta'amin wahid. Siku zote utakula wali tu bana, siku zote wewe utaishi na mabibo, saa nyingine kula na vitu zingine ambazo ni nzuri. Kwa hivyo yeye anasema la nasbiru ala ta'ami wahid, anashikamana na kaida mbovu ya Banu Israil waliokufuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yeye anaoa akiacha, anaoa akiacha, mchukua huyu amwacha. Na sisi Waislamu na wale tulio na mabinti bado tunampa binti yetu, bado yule mwingine amuoza, na aliona juzi kuwa haya mambo hayakuwa sawa. Lima la ajala, mbona haraka kupeana mabinti na mambo mengine mengi kama hayo, ambayo kila ukiangalia utaona khuliqal insanu min ajal, binadamu ameumbwa na tabia ya kupenda haraka haraka. Sasa Sheikh wetu Sheikh Bahero wafakahullah alizungumza ile haraka ambayo Muislamu atakiwa awe nayo na itamfanya faulu katika dunia na katika akhira. Leo sisi hapa tunajaribu kuzungumzia haraka ambayo Muislamu amekatazwa asiye nayo, na kila akiifanya aambiwe lima la ajala, mbona haraka. Ya kwanza ni ajalatu al-insan fi istijabati ad-du'a, ni binadamu kufanya haraka ataka kukubaliwa dua, na dua yenyewe anayemuomba Allah tabaraka wa taala ni dua ya shari, ni dua ya shari. Analani, anaapiza na anasema natamani kama hivi nilivyosema nisikie jioni tayari mambo yamekuwa. Allah tabaraka wa taala katika suratu Bani Israil ambaye ni suratul Isra anasema wayad'ul insanu bisharri duaihi bil khair wa kana al insanu ajula. Binadamu saa nyingine anaomba dua, anachukua upande wa shari ndiyo anaomba, na anaacha upande wa khair, upande wa mambo mazuri. Binadamu ameumbwa na tabia ya kuwa yeye ni ajula, yeye ni mwepesi kabisa wa kutaka mambo yaende haraka haraka. Ibn Kathir katika aya hii asema Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba binadamu saa nyingine anaomba dua ambayo ni dua ya shari ya kuwapiza nafsahu au ahlahu au mala, ima anaapiza nafsi yake au anaapiza watu wake, mkewe au watoto wake, au anaapiza mali yake. Saa nyingine wasikia mtu, wallahi kama mimi ni mrongo, kama nayasema sio, basi akaunti yangu nilionayo pesa zipotee, basi mali yangu nilionayo iniondokee, basi wanangu wote na wafilie mbali. Sasa Ibn Kathir anasema wala istajaba Allahu duaa, lau Allah tabaraka wa taala angelikuwa ni mwenye kukubali dua ya mtu huyu anavyoapiza mali yake, akajiapiza, akaapiza na watoto wake na mkewe, la halaka, mtu huyu angeangamia. Kwa hivyo sisi tumepewa dua, ndugu zangu Waislamu, na dua huwa al-ibada, dua ndiyo ibada hasa, dua ndiyo ibada. Tuombe upande wa kheri, tusiombe upande wa shari, kwa sababu katika jamii ya Imamu Tirmidhi, katika dua ambazo haziregeshwi ni dua ya mzazi kumwombea mwanawe. Akimwombea kheri, Allah tabaraka wa taala anakubali ile dua, na vile vile akimwapiza Allah tabaraka wa taala anaikubali ile dua. Kwa nini sisi tuchukue upande wa maafa tu na tuache upande uliokuwa na kheri? Kwa hivyo sehemu ya kwanza katika haraka ambayo binadamu hatakiwa awe nayo ni kuomba dua ambayo dua ile ni ya shari ya kumletea maangamivu. Sehemu ya pili, ayuha ikhwan, ni ajalatul insanu fi istijabi duaihi wa qanutihi fi dhalik. Ni binadamu ataka sasa dua, akiomba dua ikubaliwe haraka. Dua yake anaiomba, anatakiwa siku hiyo hiyo ajibiwe. Na hapa wanazuoni wakizungumza masala haya kama katika vitabu vya dua utaona ni ajabu. Wanazuoni wa qasasul anbiya Akina Abdul Wahhab An-Najjar na akina al-Imam Ibn Kathir na al-Imam Ibn Jarir Tabari pia na Qasasul Anbiya, wanasema Musa alayhi salam, nabii wa Allah tabaraka wa taala, alimuomba Allah tabaraka wa taala muangamize Firaun muda mrefu. Ya Rabbi, huyu Firaun anapoteza waja wako, huyu Firaun anadai uungu, huyu Firaun anafanya kibri, huyu Firaun anaua watoto wa kiume, anawaacha watoto wa ya Rabbi muangamize. Muda mrefu sana. Allah tabaraka wa taala baada ya kuwa amempa Harun ni waziri wake, msaidizi wake na pia ni nabii, wakaomba pamoja. Musa alayhi salam yuaomba na Nabii Harun vile vile alayhi salatu wasalam anaomba. Mwisho Allah tabaraka wa taala akawaambia kuwa nishawakubalia dua yenu, da'awatukum nishaikubali, nitamwangamiza Firaun. Ashakubali Allah, lakini alimwangamiza Firaun lini? Baada 40 sana, baada miaka 40 baada ya kukubaliwa dua, ndiyo Allah tabaraka wa taala amwangamiza Firaun, na dua imekubaliwa baada ya miaka mingapi? 40. Sisi kweli tunaomba dua miaka 40, bado unania kuwa mimi nitakubaliwa? Licha miaka 40, siku 40 tuko tayari, tunaona ni mbali. Masaa 40 ni mbali, dakika 40 pia huwezi kusubiri dakika 40. Dakika 40, sekunde 40, wataka sekunde mbili tayari mambo yashakuwa, tayari ushakubaliwa, tayari ushafaulu. La, basi haraka haraka ya kutaka kukubaliwa dua ni haraka iliyo mbali, iliyo mbaya kabisa, na haipendwi na Allah tabaraka wa taala. Lima alajalatu, mbona haraka haraka binadamu. Al-Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake Sahihi Muslim amepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yazalu yustajabu lilabd, Allah tabaraka wa taala anaendelea kukubali dua ya mja wake, ma lam yadu bithmin au qati'ati rahim, na riwaya nyingine au biqati'atin, bila ya rahim. Allah anamkubalia mja wake dua maadamu hajaomba mambo mawili. Jambo la kwanza ithm, hajaomba madhambi, jambo la makosa, jambo la maasiya, jambo la madhambi, Allah tabaraka wa taala aendelea kule kumkubalia mja wake. Jambo la madhambi Allah tabaraka wa taala ndio hakubali. La pili, qati'atir rahim, kukata kizazi. Yani mtu akainua mikono akasema, ndugu yangu yule, namna alivyonifanyia na dharau alionionyesha, ya Rabbi nijalie mimi hata jeneza yake siku akifa nisiwepo. Ya Rabbi nijalie mimi na yeye tusizungumze naye kabisa, kufa kuzikana. Ya Rabbi nijalie mtu fulani katika familia yangu tusiongeleshane kabisa. Basi dua kama hiyo Allah tabaraka wa taala haipendi na hakubali. Vile vile kuomba jambo la shari. Kwa mfano Muislamu hivi sasa vijana anaomba dua, anasema ya Rabbi nijalie wiki hii mimi ndio nipate jack point. Jack point ni nini? Mambo ya betting ambayo waona watu wamewini pesa na ni mambo ya kamari, ni mambo ya haramu, na yeye aonekane katika vyombo vya habari amebeba bango kubwa anasema safari hii ni mimi, kwa hivyo mimi nimepata hizi milioni 2, nimebeti kidogo tu, sasa nia yangu ni kuporomosha gorofa 5 Bakarani, msikiti wa Bakarani nitakuwa nikiuangalia nikiwa juu na msikiti uko chini. Waomba mambo kama hayo. Sasa ndugu zangu, lile ni jambo la makosa, ni jambo la ithm, ni jambo la maasiya. Basi hilo Allah tabaraka wa taala hakubali. Na ninachukua fursa hii kumuomba Allah tabaraka wa taala na kuomba na mashehe zetu na maduati vijana na Waislamu wote, kuwaombea vijana wetu wa Kiislamu wanaobeti, wanaoingia katika mambo haya, Allah siwajalie hata mmoja kupata. Ya Rabbi, waliwe pesa zao fia zote, kila akijaribu zinakwenda, kila akiweka hapati, kila akijaribu anaingia hasara, asipate hata mmoja. Limadha? Kwa sababu akipata kesha akionekaniwa. Mimi nakwambia ndugu zangu, lile jambo, kwa sababu wajua kwa Uislamu haupendi na laambiwa kuwa ni jambo la kimakosa, atakuwa akionyeshwa kila siku. Angalia hawa wanasema kwamba wao ni Waislamu, Mambo ya kamari ni haramu na maisir. Angalia kijana wao huyu anasema mimi ni fulani bin fulani, angalia mimi ni Saleh, mimi ni Khamis, mimi ni Abdallah, mimi ni fulani, sasa nimewin. Basi sichukueni fursa hii masheikh wote, tusiwapize hawa wapotee watoto wetu. La, Allah waongoze, lakini asiwajalie hata mmoja kupata ile jack point, asipate kabisa hata mmoja. Semeni amin, amin, amin. Kwa nini? Kwa sababu ni dhalal, ni upotofu, kwa sababu ni batil, kwa sababu ni shar, haitakikani ndugu zangu. Kwa hivyo vijana, hii tamaa kuwa mimi niingie hapa nitakuwa hivi nitakuwa hivi, riziki yako ishaandikwa kitambo, itapitia katika njia ya halali, achana na njia ya haramu ya kubeti na kubahatisha bahatisha na kuharibu pesa zako. Tushaomba na ni mwezi wa Ramadhani, usije ukanilaumu na ukalaumu waliosema amin, jilaumu wewe mwenyewe kwa sababu una haraka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja anapokuwa anamuomba Allah tabaraka wa taala, Allah anaendelea kumjibu isipokuwa akiomba ithm, jambo la dhambi, au qati'atur rahim, au akiomba kwamba akate kizazi na jamaa yake. Kisha Mtume akaendelea akasema ma lam yastajil, na huyo Muislamu asiwe na haraka ya kutaka kujibiwa, asiwe na haraka ya kutaka kujibiwa. Ukifanya haraka hata kama ni jambo zuri ushaharibu. Qalu ya Rasulullah, masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza wa mali istijalu, kuwa na haraka ni kufanyaje? Mbona wasema siwe na haraka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaqulu da'autu wa qad da'autu wa qad da'autu falam ara yustajab li, nimeomba nimeomba, leo ni miezi, nimeomba miaka miwili, miaka mitano, mpaka sasa hii sioni kuwa Allah tabaraka wa taala ananikubalia. Fayastahsir, alafu akifika hapo sasa anaacha kuomba dua. Fayastahsir wa yada'u dua, anasimama anagoma, alafu tena haombi dua. Kwa hivyo hii haraka kwamba mimi nataka nikubaliwe, sina nyumba, lakini Allah tabaraka wa taala nakuomba nijalie na mimi nipate nyumba, nimechoka na mambo ya rent, nimekuwa kadhaa kadhaa kadhaa, alafu ataka siku hiyo hiyo, la, ushaharibu. Sisi wenyewe tuharibu. Nabii Musa amekubaliwa, lakini kule kukubaliwa kwake kulichukua miaka mingapi? 40. Wewe mpaka uombe nyumba, uombe Honda, uombe mke, uombe mathna. Wengine manake dua zao mathna, mathna pia kuomba uliojaa. Salala mathna wengi bwana. Lakini ya Rabbi nijalie mathna, labda kama ni waheri waheri, lakini mathna tu mathna kavu, basi wengi kweli kweli, hata na thulatha, hata ni rubaa, wote hawa ukitaka leo leo waweza wewe ukaswali tarawih na una rubaa na alasiri ulikuwa na mmoja, wengi. Lakini omba jambo la kheri na usiwe na haraka kwamba wewe wataka kujibiwa. Ukitaka kujibiwa ushaharibu. Hiyo ni ajala, ni haraka ambayo imekatazwa. Lima alajalatu, mbona haraka haraka Muislamu? Jambo la tatu ambalo Uislamu umetukataza kufanya haraka haraka na unataka liwe ni tasdiqul akhbar. Tasdiqu al akhbar ni habari ikija pale pale ushakubali na unaona ni kweli, ushakwelisha yale mambo. Saa nyingine subhanallah, mambo muhimu, mambo ya watu walio na hadhi katika mjitama, ukaambiwa wajua fulana mfanya hivi, wewe tayari na wewe wamwambia mwingine, wachukua kana kwamba ni wahyi yule aliyekwambia ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambapo hiyo ni sifa ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitoa habari yake ndiyo habari yake ni sawa, kwa sababu ni wahyi, imma Qur'an au hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Muislam anatakiwa akipata habari zozote ayatathabat wa ayatahaqqaq, anatakiwa athibitishe, asiwe haraka haraka na kubali kabisa, asiwe atakubali haraka haraka, awe ni mwanamume awe ni mwanamke. Na hapa kuna kisa ambacho mara nyingi saa nyingine hueleza. Kuna mwanamke aliomba talaka akatalikiwa, kumbe hata lile jambo lilomfanya ombe talaka na akatae kabisa, mimi sitaki, ni jambo ambalo la upuzi bila kupeleleza. Mwanamke mmoja yeye ana mumewe, mume ametoka kazini amerudi nyumbani, kisha akaenda kuswali swala ya magharibi.
Swala ya magharibi. Alipokwenda kuswali swala ya magharibi na yule mama atengeza chakula, yule mume akapata rafiki yake, wakazungumza zungumza pale msikitini baada ya swala. Yule mama, mbona fulani harudi akapata chakula na mimi nishamwandalia chakula. Basi akamwambia mtoto wake mdogo, mtoto wa kike, akamwambia mpigie babako simu, mwambie aje, na watoto wapenda simu. Basi mtoto akachukua simu akampigia babake. Alipompigia babake akamwambia, ah mama, baba hashiki simu, yashikwa na mwanamke, sijui ni mwanamke gani, sijui ni mwanamke gani, hashiki simu, kila nikipiga ashika mwanamke, sijui ni mwanamke gani. Yule mama bila ya kusema nipe na mimi nimpigie nikaangalie ni mwanamke gani, yeye hakutaka kujua. Basi ameanza kabisa, atuma message, afanyaje mume akija juu, akamkoroga mume na akaja juu, mpaka yule mume naye binadamu akamwambia basi nishakuacha tatu, nikuongeze ya nne na ya tano, kwenu ndio hujui njia kuelekea kwenu. Ashatoa talaka kwa ajili ya hasira. Baada ya kutoa talaka sasa ashamaliza, ndio sasa yule mwanamke asema nataka kujua huyu mwanamke aliyefanya mimi ndoa yangu kuvunjika ni nani. Akauliza yule mtoto, yule mwanamke alivyokuwa akikujibu alikuwa akikujibu maneno gani? Yule mtoto akamwambia, yule mwanamke aliyeshika simu ya baba kunijibu alikuwa akisema, mteja wa nambari unayopiga imezimwa, tafadhali jaribu baadaye. Sio ni sauti isajiliwa katika simu ikiwa mtu simu yake ameizima. Sasa yule mtoto alipokuwa asikia sauti ni ya mwanamke, yeye amwambia mamake kuna mwanamke ashika simu, kumbe ni sauti ya watu wa Safaricom iliwekwa katika simu. Yule mwanamke talaka shakula, mume amekosa na mwanamke hakuna, ndiye arudi kitoto sabasi. Kitoto sabasi sana, vitoto vingine astaghfirullah alazim vidogo, lakini saa nyingine kusikiza mama na nini na nini. Kwa hivyo chunga, chunga kabisa watoto. Lazima saa nyingine jamaa tuwafundishe baadhi ya mambo. Ukiona hivi maana yake ni kadhaa, la sivyo simpe simu. Lakini sisi tuwapa simu watoto kisha hatusimami kwa nini? Na wengine hudanganya watoto, wengine hudanganya watoto wa ashay'u bi shay yudhkar, tusitoke katika maudhu. Lakini mimi kuna mmoja ambaye aliaibika kwa ajili ya kudanganya mwanawe. Amuona mwanawe siku moja mtoto yuwacheza cheza na nini, basi watoto wajua tena, mara nguo yake imemvuka, samahana, aonekana sehemu za siri. Sasa akamwambia, we mbona afanya hivyo? Akamwambia, kwani baba nini? Akamwambia, this is your respect, haitakikani heshima yako, your respect ionekane. Kisha baba akasahau kama alimwambia mtoto kwamba hapa hii silaha huitwa respect. Siku nyingine yule mzee amealika wageni nyumbani, wamekuja wamekaa, mtoto acheza cheza hivi hivi. Na wajua watu wengine hudhani ukizungumza Kiingereza nyumbani ndio kulea watoto, watoto wako ikiwa wachapa English basi ndio. Basi siku hii amesahau kama alimwambia mtoto kuwa respect kitu fulani. Akamwambia, my son, can you show your respect to visitors? Onyesha heshima yako kwa visitors. Mtoto akakumbuka siku ile, akavua nguo zote. This is my respect and my father is having a big respect. Subhanallah. Angalia al-kadhib, angalia tarbia fashila, tarbia ambayo si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala salafu na salih. Haya mambo ya kudanganya danganya ni mambo ambayo ni mabaya kabisa. Utamwambia kisha utakuja kusahau, utakuja kusahau, alafu siku moja mwanao atakuja kukufedhehesha. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta tulionayo katika haraka isiyotakikana ni ukisikia habari tayari. Na hapa kusikia habari inaingia mpaka zama tunazoishi mambo ya simu. Wewe umerushiwa clip au umerushiwa jambo fulani, wewe waona moja kwa moja hili jambo la kweli, wamrushia na mwingine, warusha kwa group yako sijui ya WhatsApp, warusha na huku na huku na huku, kumbe haya mambo si ya kweli. Alafu wewe ndio sababu chini ya dakika 10 jambo hili lishaenea ulimwengu mzima. Aliyoko Arabuna shaona, aliyoko Ulaya shaona, walioko Afrika kila mahala washaona. Na wewe ndio umeanza jambo hili, ukija kutahamaki, kumbe hata si jambo la kweli, ni urongo kabisa. Na Allah tabaraka wa taala katika sura ambazo pia nakumbuka vizuri, katika sura ambazo Sheikh zamani akifasiri Aliwahi kutafsiri Suratul Hujurat kitambo, zaidi ya miaka 20, Suratul Hujurat ambayo wanazuoni wanaita Suratul Adab na Suratul Akhlaq. Allah tabaraka wa taala ametaja adabu na tabia nzuri ambazo Waislamu tunatakiwa tuzichike. Katika sura hii kuna aya Allah tabaraka wa taala asema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Allah tabaraka wa taala anasema, nyinyi mlioamini, kama imani yenu ni ya kweli, habari zozote zikija pelelezeni. Na sababu ya kuteremka si kwamba alikuwa ni mtu munafiki, la, si kwamba alikuwa ni mtu, alikuwa ni sahaba, lakini ilitokea mambo fulani. Yule sahaba si wakati wa kueleza, akamwambia ya Rasulullah, wajua kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, na kumbe mambo hayakuwa hivyo. Allah tabaraka wa taala akaiteremsha hii aya. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo kwamba jambo likija Muislamu analikubali, anaweza kumwacha mkewe, aweza kumchapa mwanawe akamuumiza, aweza kukosana na rafiki yake ambaye wametoka mbali miaka mingi, biashara pamoja, wamesoma pamoja, kazi wafanya pamoja, wamesaidiana mengi, lakini habari ilipokuja, badala ya kufikiria fulani kweli aweza kunifanyia hivi, fulani aweza kunitenda hili, yeye moja kwa moja akalikubali. Uislamu umekataza. Hiyo ni al-ajalatul madhmuma. Lima al-ajalatu? Kwa nini haraka assembly hii? Mbona haraka? Na hiyo ni nukta ya tatu. Kwa hivyo la budda min tasdiqi al-akhbar, habari ikija ni lazima kwanza tuthibitishe habari za kweli au si za kweli, la sivyo tunaingia katika hatari kubwa. Nukta ya nne katika haraka ambayo Muislamu amekatazwa siwe nayo ni al-ajalatu fi ittikhadhi al-hukmi wal qararat. Ni haraka haraka Muislamu kutoa uamuzi, ku make decision na kutoa karari. Kama ni hivyo basi kuanzia leo itakuwa ni hivi. Utaharibu. Pia nyumba yaweza kuvunjika, urafiki utavunjika, kazi pia itavunjika, alafu tutapata hasara. Ni makosa Muislamu kuchukua karar na kuchukua maamuzi na kumake decision bila ya kufikiria na kukaa na kufikiria mbele na kufikiria maslahi yake. Wallahi saa nyingine hata unastahi kusema mambo mengine, na saa nyingine mpaka unaona mbona mtu hawezi hata kujihurumia yeye mwenyewe. Yani mtu ajiamulia tu, mimi sitaki kazi, kama ni hivyo nadhalilishwa, na kumbe yale mambo pia si ya kweli. Yeye akachukua karar na yawe ya kweli. Pima maslahi yako katika ile kazi ni nini, na angalia mafsada, yani maovu na hasara ni kitu gani. Usichukue moja kwa moja karar, ni makosa. Hadithi ya Imamu Muslim ambayo ni hadithi tuisikia sana ya sahaba Abu Usama ibn Zaid ibn al-Haritha. Usama ni mtoto wa nani? Wa Zaid ibn al-Haritha. Alikuwa yeye masahaba wakimuita wanasema hibbu ibn al-hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtoto ni kipenzi na babake ni kipenzi, wote wawili baba na mtoto ni vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana Zaid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda sana mwanawe Usama. Nyinyi mwajua kisa ambacho kimepita baina ya Mtume na Zaid kwa masala ya Zainab yule mke, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akampenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yake, na Zaid alisimama naye. Zaid ibn Haritha, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokwenda Taif kwa Bani Thaqif akipigwa mawe, Zaid ndiyo aliyekuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawe yakija yamemlenga Mtume akiweka na kiwiliwili chake, akajitolea. Haiwezekani Mtume wangu sallallahu alaihi wasallam apigwe mawe, yeye akampenda kweli kweli, na hilo likamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuenzi upande fulani kuliko hata masahaba wengine. Hafidh ala sadiq walau fil hariq. Kweli kama wampenda mtu basi kuwa naye mpaka dakika ya mwisho katika mambo mazito. Na mtu ikiwa amejitolea namna hivyo na mzee akampenda, haitakiwi na mwingine atoke fulani yuwapendwa, Fulani sijui achukuliwa mbora, fulani kadha. Na wewe unalipi? Madauruk, wewe umfanya lipi ambalo upende kwa lipi? Sasa watu wapendwa kwa sababu ya mambo walionayo na kwa sababu ya tadhhiya waliojitolea nayo. Saa nyingine sisi hulaumu hata mtoto. Mtoto anayekusikiza zaidi, basi huo mtoto ndio wewe utakuwa saa zote waona kuwa huyu mwanangu hata nikiondoka huyu ndio, lakini mwane hakusikilizi kabisa. Akuacha wewe, hataki kuona na mzigo, hakusaidii, kisha atakapendwe na yeye na ukawa akuona kuwa huyu wamweka karibu. Sasa inkuwaje? Ni ubaguzi, atubagua, achagua. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana. Yani Zainab alipoachana na Zaid, na ajabu hawa wawili mume na mke, kila mmoja jina lake laanza na Zaid, sio za Zaid ibn al-Haritha, Zainab binti Jahsh. Ushaona? Ni kama mtu Muhammad kamuoa Maryam, akatafuta pete MM, Maryam wa Muhammad. Sasa angalia, lakini kumbe hizi herufi si kitu cha kupima kuwa nyoyo ziko pamoja, sio? Lao mtu jina lake laenda sambamba na la mwingine, subhanallah, basi Zainab na Zaid hawangeachana kufa kuzikana. Alam tara annani kullama zurtu Zainaban wajadtu minha tiban wa illam tatayyabi, huoni kila mimi nikimtembelea Zainab nampata anukia manukato mazuri, wa illam tatayyabi, hata kama hakujitilia nini manukato. Lakini ilibidi waachane. Walipoachana, Zainab akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid ibn Haritha afanyeje ya Rabbi? Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Alimchukua mama mtu mzima, jina lake anaitwa Ummu Ayman, ambaye huyu alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya utapata katika sehemu nyingi, kile kitabu Nisa'u Hawla Rasul, Nisa'u Hawla Rasul, na ni kitabu kizuri kuliko Rijal Hawla Rasul. Rijal Hawla Rasul takhriji ya hadithi zake inaenda kwa njia ya adabu na mashairi na nini, lakini Nisa'u Hawla Rasul nususu zake ni mukharaja. Kisha kuna Atfal Hawla Rasul. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummu Ayman, mimi nataka uolewe na Zaid, na ujue Zaid ni mtoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu Ummu Ayman alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wasema bala alimnyonyesha, lakini akamwambia Zaid, chukua huyu mama mtu mzima, na khairi ya Allah tabaraka wa taala itatokea kwa huyu mama. Na yeye Zaid akakubali, kwa sababu Mtume akimwambia kuna khairi, kuna khairi kweli. Akamuoa Ummu Ayman. Huyu Ummu Ayman ndiye aliyemzaa Usama ibn Zaid ibn al-Haritha radiyallahu ta'ala anhuma wa anha wa an Ummi Ayman. Kwa hivyo huyu Zaid Mtume akimpenda sana, na Mtume akifariki na miaka kama 18 peke yake. Nyuma huko sasa kulikuwa na saraya katika vile vita ambavyo Mtume hahudhurii, saria mina saraya. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatuma na kijana huyu akaenda. Vita vikaanza baina almuslimin wa baina jeshi alkufar, makafiri wakashindwa wakalemewa. Basi kuna kafiri mmoja ambaye ni adui akatoka mbio, na Usama akawa mwandama mbio, na rajulun min al-ansar, na mtu mwingine katika wale masahaba wa Ansar. Sasa yule adui alipoona Usama amekaribia, na yule Ansar pia ni sahaba pamoja na Usama amemkaribia, yule adui akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fakuffa anhu rajulun min al-ansar. Yule sahaba katika Ansar akasema bas khalas, mtu ashatamka shahada la ilaha illa Allah, akaachia pale. Usama akasema hapana, akatengeza mshale vizuri, akamfuma mshale ukamwingia yule adui, akafa. Akafa. Fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, habari zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallama fil Madina. Mtume akasikia habari hizo, Usama mtu ashasema la ilaha illa Allah, Usama amemuua. Aliporudi Usama Madina, anamuona Mtume ambaye ni kipenzi chake, rafiki yake, ampenda kwa mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebadilisha sura, amwambia akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah. Usama, Umemuua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Usama amwambia ya Rasulullah, qalahu makhafatan min as-sayf, huyu alikuwa ogopa upanga, si la ilaha illa Allah ya kweli. Mtume alisema maneno ambayo si kawaida kusema kama huku, basi si afadhali basi ungepasua kifua chake ukafungua ukaona ansema kweli au kusema nini. Mtu hafai kumhukumu mwenzake kwa mambo yaliyoko katika moyo. Alhukmu bima fil qulub ni makosa. Hukumu kwa dhahir, wallahu yatawalla sarair. Sasa Mtume kila akimwangalia, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, Usama kadhania ameisha. Mtume akifanya shughuli, Usama akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah. Mtume akikaa akizungumza na huyu akimali, Usama akatalta, yani Mtume sallam akakariri. Usama akasema hata tamannaitu, nikatamani mimi ningelikuwa sijasilimu mambo haya akiniambia Mtume sallam. Kwa hivyo istajala Usama tu radhiallahu anhu, alifanya haraka ku make decision na kuona kwamba huyu mtu acha ni muue, alifanya haraka. Kwa hivyo haraka haraka ya kuchukua decision na kuja kuchukua karar imekatazwa na sheria yetu ya Kiislamu, na kisa cha Usama ni hiki. Vile vile al-ajala nyingine, haraka ambayo haitakikani ndugu zangu Waislamu, ni al-ajalatu fi talabi rizq. Uwe na haraka katika kutafuta riziki na kutaka uinuke kimaisha, uinuke kimaisha bila kufikiria riziki za pangwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Riziki za pangwa na Allah tabaraka wa taala. Jamaa, juzi nilikuwa nikiangalia CD ya zamani ya Masjid Rahma, kuna riziki yatoka kwa Mungu. Mnakumbuka siku hiyo? Kadhaa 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 riziki, yani subhanallah, yani mambo yanayopita katika msikiti huu sijui tutapata wapi tena, na mambo ni mengi. Kwa bahati nzuri au bahati ambayo tunasema si nzuri, si rahisi kurudiwa kwa sababu kuna na mambo yatakayozungumzwa, lakini riziki yatoka kwa Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa Shaaban, kusoma Yasini kwa ajili ya kuzidishiwa nini? Riziki. Nakumbuka juzi ilikuwa nikiangalia, nikimaliza nikirudia, nikimaliza nikirudia. Sasa riziki ndugu zangu, usipokuwa makini utakosea. Kwa nini? Wewe waangalia fulani nilisoma naye na hivi sasa yeye ana nyumba na ni rika zangu, schoolmate, age mate, classmate na kila kitu mate. Sasa wataka pia riziki mate. Riziki haiwi namna hiyo bana. Kila mmoja amepangiwa nini? Riziki yake. Wengine wamekunjuliwa na wengine Allah tabaraka wa taala amefanya riziki yake kiasi awaidhikishe kwa hikma anayojua, kwa sababu wengine wakifunguliwa riziki, subhanallah, itakuwaje? Yani sisi tutapata kutembea. Wengine hawana riziki lakini wakipita shekhe, subhanallah, muona je, akifunguliwa tutapata kumeza mate sisi? Kwa hivyo riziki haitaki haraka, na wala usimwangalie mwenzako rika lako, mlisoma mahala pamoja, mlicheza pamoja, mbona yeye ana nyumba na mimi sasa sina nyumba? Mbona hivi sasa ana drive na mimi sasa sijaanza kudrive? Mbona watoto wake wasoma private school nzuri kabisa, mimi mpaka sasa watoto wangu wasoma skuli za ovyo? Skuli za ovyo ndio zipi? Hazisomwi A B C D, wao anzia Z wakirudi nyuma, ndio skuli za ovyo. Yani mtu anaanza kufikiria mambo kama hayo. Akianza kufikiria mambo kama hayo, anaona hajainuka, asema naliwe liwalo, anatafuta shortcut ya kutaka kuwa tajiri na tamaa inajaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hakika jambo hili amelikemea, haraka haraka ya kutaka kuinuka katika maisha na riziki. Hukuambiwa usitafute riziki, tafuta riziki tena, fanya bidii, lakini tafuta riziki ya halali. Qur'ani yakwambia fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah. Fantashiru, nendeni mashariki, nendeni magharib, nendeni mbali, nendeni karibu, kweli kabisa, fanya bidii, lakini usije ukatafuta riziki katika haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi katika Sahihul Jami, Al-Albani rahimahullah ameisahihisha, anasema la yahmilanna ahadakum istibta'ur rizq ayatlubahu min al-haram, Mmoja wenu asipelekewe kuona mbona riziki yangu mimi yachelewa, mbona mpaka sasa mimi huu umri nimetokwa na mvi na kipara pia kishatoka, mbona mpaka sasa sijakuwa na nyumba mimi, bado nakodisha, bado kodi yanipeleka mbio, mbona mpaka sasa watoto wangu nashindwa mimi kuwasimamia. Basi akiona hilo kuwa riziki yake inachelewa, fayatulubahu min alharam, aenda akatafute riziki katika haram. Asikie sijui kuna sako, sijui kuna square, sijui kuna rectangle ya kopesha na riba yake ni hivi, atoke pole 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 pole, aenda akachukue riba, akachukue loan, eti kwa sababu ni udhuru, eti kwa sababu atakainuke maisha, yeye amechelewa, ataachia nini watoto wake akiondoka katika ulimwengu, aenda akatafute riziki ya halal ya haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la, mtu asifanye hivyo, mtu asifanye hivyo. Nitaachia nini watoto wangu? Sote tulio hapa na mzee wetu mkuru kabisa hapa ambaye labda umri wake ni mkubwa, sijui atakuwa mzee Bazari bado kidogo, yeye hajafikisha kule, kuna watu ambao ni, lakini sote hapa kila mmoja na namna anavyopata riziki, au sio ustadh? Lakini ukimwambia kila mmoja, je, hii njia unayopata nayo riziki, babako alikuachia njia hiyo? Kila mmoja afikirie, babako alikuachia bodaboda au ni mbio zako wewe mwenyewe? Babako alikuachia yaitwaje delivery, pikipiki, na umeweka jikondei na huku wapeleka huku vitu ukapeleka na huku, alikuachia? Sasa Allah tabaraka wa taala hujalia huyu mtoto akafikia mahala fulani, huyu akashika ufundi, huyu akashika biashara. Na naona rafiki yangu sana ninayempenda ana biashara ya nguo hapa hapa Bakarani, alhamdulillah. Pale mbele ukienda markazi yetu, Markaz Al-Hanifia Tisamha, kanzu nzuri kabisa ambazo tunaona katika vioo na nini pale mahala pa kuoshwa pale magari, alhamdulillah. Na ukimuuliza hakuachiwa hata na mzee wake, lakini Allah tabaraka wa taala hujalia mtu akaona njia, akamfungulia, akapata kazi na akapata riziki, na pia hata pengine mzazi wake sio kuwa ndiye aliyempeleka katika njia. Wachache, sisemi hakuna, wachache ambao chumo lao latokamana na wazazi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kufanya haraka kwenda kutafuta riziki mpaka ingie katika mambo ya haramu. Tuamalizia hili la sita, ni muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake na vile vile Qur'an amekataza haraka haraka ya kwamba sisi talabatul ilm, wanafunzi, uone kuwa ushaelimika na ushakuwa ni shekhe na tayari waanza kutoa fatwa kabisa. Ni haraka isiyotakikana. Mbona haraka? Nimeenda madrasa, nimemaliza ibtidai, idadi, thanawi, subhanallah, watu sasa nawaona si watu. Nimemaliza kulia, basi watu watalia kweli kwa sababu nimetoka kulia, astaghfirullah. Nimemaliza jamia, basi nimekusanya kila kitu. Sivyo kabisa, twajidanganya wengine, nikiwemo hata mimi. Sifai kuambiwa talibu ilmu licha ya alim. Talibu ilmu mwanafunzi hata sifai kuambiwa, labda tuwailibu kijina, yani mwanafunzi kidogo hata hakina. Lakini leo sisi vijana ambao ni wadogo wetu wengine au marika zetu, subhanallah, kwa sababu ashakwenda ashakuja ana shahada, basi anaona yeye kwisha, ataniambia nani shekhi fulani, yule ustadhi fulani ataniambia nini? Anasema maneno hayo kusema mtu aliona experience ya 40 years katika dawa, 30 years katika dawa aliyoyapitia, subhanallah, wewe hujui. Waswahili wanasema ukiona nyani amezeeka jua kakwepa mishale mingi sana. Nyani uona sasa anzeeka mpaka nkuwa kipofu, wajua mishale mingi hapa ameikwepa. Kwa hivyo na uende utakakokwenda, hata uje uitwe doktor, na ni sawa, twahimiza watu watakikana watafute na wapite huko, wawe ni maprofesa na wapite profesa pia awe pora pesa, aende kabisa. Lakini usije wewe ukaona mashekhe, watu waliotutangulia, waliotulea, waliohudumia Uislamu, Tangu ujana wao wamemaliza umri wao, wallah hawakuingia kwenda kutafuta dunia Sheikh, hawa kabisa. Na walikuwa na watu wakitaka kuingia poti wangetafuta makaratasi wakaenda kuingia poti kabisa, wakaenda kuna na watu hawajua watu, manaki ni watu subhanallah, siku nyingi wajulikaniwa. Kama wangelikuwa na tamaa wangelikuwa shaingia poti na hao wapeleka na magari na nisani zao zinaitwa shuttle, mwazijua zaenda mpaka wapi shuttle? Jawabu mnalo, una wana manisan. Lakini wakaamua hii dawa kusimamia dini ya Allah tabaraka wa taala, na wanafanya bidii mpaka leo, na hali saa nyingine nzito kiafya, hali saa nyingine nzito kwa lakini waendelea. Alafu sisi jamani, tutoke nyuma tuone mwanachuoni si lolote, ajua nini bana? Subhanallah, haya ni makosa na ni kuua dini, ni kuua dini. Na hata labda hatujafikia ushuru, wacha robo ushuru, ushuru kabisa, pia hata hujulikani, hujulikani. Lakini leo mfano mashekhe tulionao leo, chukua Sheikh Abu Hamza mfano. Sheikh Abu Hamza ni wapi atapita asijulikane ndani ya East Africa hii? Ni msikiti gani ataswali Tanzania, Kenya, Uganda, eti Sheikh Abu Hamza asijulikane kabisa? Wapi wapi? Lakini sisi naweza kuswali hapo Mwakirunge, sio mbali. Mwakirunge imamu hanijui, muadhina hanijui, na maratibu wote hawanijui. Nikaswali hata msikiti ambao nini lakini mfano Sheikh Bahero ni wapi ambaye ataswali? Naende wacha ndani ya Coast na Mombasa, aende sehemu si Coast kabisa, pia jina si rahisi hata kulifikiria. Nyahururu, tunajua Nyahururu. Ukiwa pale kuna bao kubwa limeandikwa, unaambiwa you are now crossing the equator, unapita equator. Sheikh Bahero akiingia tu vijana Sheikh Bahero, Sheikh Bahero, Sheikh Bahero, na yeye ustadh na shahada za kulia na magister na doktor, barakallahu fik, Allah kubarikie. Waweza wewe hata ukaenda wapi na watu wasikujue, bali Mombasa misikiti ya town kuna wengine hatujulikani kama. Sasa ndugu zangu Waislamu, haraka haraka ushakuwa shekhe, haraka haraka nishakuwa mufti, hapo huwa nakosea. Haraka hii ya nini? Mbona haraka? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haraka sallallahu alaihi wasallam, lakini haraka ya nia nzuri na majukumu aliyokuwa nayo. Kila akiletewa Qur'an Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ataka kuhifadhi haraka haraka hifadhi. Allah tabaraka wa taala akamkataza akamwambia, la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, mahallu shahid litajala bi, isiwe saa zote hata hutulii wewe wasoma wasoma, isije nikasahau. La, sifanya namna hivyo. Sisi tutakufundisha, tutakuhifadhisha Qur'ani, hutasahau. Suratul Qiyama, ukienda kule katika Suratul Ala, Allah tabaraka wa taala mwambia sanuqri'uka fala tansa. Usiwe na haraka haraka. Ikiwa mtume akatazwa haraka haraka sallallahu alayhi wasallam, sisi ni vipi? Sisi ni vipi? Ishakuisha basi, barakallahu fik, intaha Sheikh Said, barakallahu fik. Sisi ni vipi ndugu zangu Waislamu? Sisi ni vipi? Ibn al-Qayyim anasema maneno mazito katika hapa. Ibn al-Qayyim anasema adaballahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam alla yataajjala fi talaqi alwahi. Allah alimpa adhabu akamfundisha mtume wake asifanye haraka kupokea wahai. Kisha akasema fayambaghi li talibil ilm, na yatakiwa kwa talibul ilm, mwanafunzi anayesoma, an la yataajjala, asija kafanya haraka fi talabil ilm, kutafuta ilmu. Miaka mitatu minne, miaka 10, 15 itashakuwa sheikh. La, hadha la yambaghi, haifai. Na ndio maana twaona faudha, fujo na mambo ya ajabu ajabu ambayo tunaona katika elimu. Huyu sheikh anasema hivi, huyu sheikh mwingine anasema hivi, huyu sheikh mwingine, na sisi huwa hatuwezi kujua sasa tumtangulize nani. Mfano mimi nimesema jambo hapo Bakarani, kweli mimi nikisema jambo na mfano mashekhe wetu bado wapo, chukua mfano wa Sheikh Nasr Hamis, jambo langu limekwenda kinyume na Sheikh Nasr Hamis, wanisikiza mimi mbele ya Sheikh Nasr, mbele ya Sheikh Abu Hamza, mbele ya Sheikh Bahero? Sisi Ni wakusaidia tu, si ulama kwanza. Sisi tuwasaidia tu kuwa hawa wazee udhuru ukitokea na sisi tuweze kukaa tukumbushe moja mbili. Lakini haya mambo ndugu zangu Waislamu yamekuwa ni mengi katika Uislamu. Sheikh Bakr Abu Zaid rahmatullah aliyekufa juzi, ambaye alikuwa akiitwa Ibn al-Qayyim as-Saghir. Ibn al-Qayyim as-Saghir ni Sheikh Bakr Abu Zaid, alikuwa akiitwa hivyo. Lugha yake ilikuwa sisi tunajua Hilyatu Talib al-Ilm yake. Ndani ya Hilyatu Talib al-Ilm, na Sheikh ukitaja sana hiki kitabu asema Bakr Abu Zaid, al-ilmu thalathu maratib, elimu ina stages, ina hatua tatu. Na haya maneno si yake. Kule nyuma kumbe yule Abdullah ibn al-Mubarak mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa, maneno haya alikuwa ashasema. Elimu ni hatua ngapi? Tatu. Man dakhala fi shibri al-awwal, atakayeingia katika martaba ya hatua ya kwanza shubiri, basi mtu huyo takabara, anakuwa na kibri. Akianza kusoma tu akiona kama mimi leo nimekaa hapa na wazee wangu wamekaa hapa, hili jambo alitilie nguvu, wale vijana waone jambo muhimu na wao siku zijazo wakae. Basi naona hao wazee wamekaa na hawa vijana wamekaa na hao wenzangu na mashekhe wamekaa, basi najiona najua nini. Mimi mfano shekhe yuko hapa amekaa, mimi namfaidisha nini? Kuna kitu nasema kipya ha? Na kikitoka labda ni kitu cha kukumbusha, ni kitu na pia mengi aweza kurekebisha, lakini atilia nguvu na kuonyesha kuwa jamani, haya mambo hayatakikani yafe. Nakumbuka yule mmoja mbele ya watu waliosoma akaambiwa toa kalima, akasema maneno mazito, akasema ayuhuda tamr ila ahli Khaybara au yuallamu Zaid ibn al-Harith Zaid ibn Thabit al-Faraid. Uliona wapi mtu kuchukua tende akapelekea mtu wa Khaybar? Khaybar ni Madina, na kule ndio kuna tende za kisawasawa. Waliokwenda Madina kuna soko linaitwa Suqu Tamri. Wacha hizi zetu za mikebe hizi twaletewa, kule ndio kuna tende, ukiziangalia wewe utashangaa, zaitwa suku, kile soko kubwa Suku Tamri, utaona zaidi ya anwa takriban 20 tende tofauti tofauti. Sisi tunajua mbili tu au tatu peke yake. Tamri inaitwa tamru asukar, hizi ambazo tunazijua, na saa nyingine labda ajwa, lakini kuna na tende kule rutab, wengine hatujaona rutab. Sasa kule tende ziko. Je, mtu atoke leo, atoke Kilifi au Bungoma, asema mimi mtu wa Bungoma nampelekea zawadi tende mtu aliyoko Khaibar, wasemaje Sheikh Said? Ambia wewe unazishaa 20. Sio jamaa? Kwa sababu wanazuoni utawaambia kitu gani na mashehe zetu? Kisha akasema, au ushaona wapi mtu eti akwenda aenda kumfundisha Zaid ibn Thabit ambaye alikuwa Mtume sallallahu alayhi amesema alamukum bil faraid, huyu ndiye ajua elimu ya mirathi zaidi, alafu wewe uende umfundishe mirathi, aswaba ni hivi na sabul furudhi ni hivi na laulu ni hivi na sijui nini. Subhanallah, aslul mas'ala, wewe wajua aslul mas'ala mbele ya Zaid? Wajua wapi aslul mas'ala? Kwa hivyo huwezi kumfundisha Zaid ibn Haritha, ukamfundisha Zaid ibn Thabit, ukamfundisha nini ilmu al-faraid. La. Na ukimfundisha mbasi ni heshima tu, nataka yale mambo yaende vizuri, ilmu isifa. Hayo ni mambo ya wanazuoni. Wacha nitoe mfano wa karibu karibu. Leo Muislamu Mombasa hapa akatafuta majani ya chai. Tunajua majani ya chai, sio? Yeye asafiri aenda zake Kericho, asema mimi napeleka hii zawadi ya majani ya chai kumpelekea mtu wa Kericho majani ya chai, utoke nayo utange umpelekee mtu wa Kericho, ambapo Kericho majani ya chai yake ni international, hata grade 1 grade 2 sisi Kenya hatutumii. Alafu wewe umpelekee mtu wa Kericho, umpelekee majani ya chai, haiwezekani. Na akipokea ni katika mambo tu kuwa alhadiyatu la turaddu, zawadi haikatazwi. Mfano wa mwisho ambao ni mzuri zaidi, wewe Mombasa watafuna miraa, ukachukua miraa wampelekea zawadi mtu wa Meru. Meru, toke na miraa yako hapa Kangeta, Giza, sijui nini, kaenda Meru, bwana mimi nikuletea zawadi. Zawadi gani? Miraa hii nakuletea. Una wazimu wewe? Mtu wa Meru, wewe mtu wa Mombasa utampelekea zawadi ya miraa?
Mbona naona huu mfano ndio mmecheka sana, hata ule wa Zaidi, hata ule wengine, lakini huu wa miraa mwapata vizuri sana, kwa sababu kuna wengine mashallah giza wanalo na waangalia giza na wajua mambo hayo, sio jamaa? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kawaida mwenye kuingia akianza elimu anafanya kibri. Asema vile vile Sheikh Bakr Abu Zaid, na idha dakhala fi shibri thani, akiingia sasa elimu akapiga hatua, ashafanya dawa, ashajua uzito dawa na watu namna hali yao ilivyo, unamuona tawadha, anaanza kuwa mnyenyekevu, anaanza kuwa mnyenyekevu. Utajuaje mnyenyekevu? Utamuona anaheshimu anaofanya kazi hii, anaheshimu mashekhe, anaheshimu watu, jua huyu ashapiga hatua. Allahu akbar. Na kuna mambo katika nyoyo zetu, mengine yasemwa, mengine hayasemwi, lakini saa nyingine ambayo hujificha, saa nyingine hushtukia ametoka. Sisi subhanallah, talabatul ilm wadogo huwa sana tumwombea Sheikh Bahero, Allah tabaraka wa taala mpe umri. Watu wengi subhanallah kule nje apinga bid'a, afanya, huwa hawajui, lakini subhanallah muamala wake ni muamala ajiba, muamala ajiba. Mimi binafsi na wenzangu wote watasema namna anavyoamiliana na sisi Sheikh Ustadh, subhanallah, Allahu akbar. Na mashekhe wapo, yeye ni mmoja katika kuna na mashekhe wengine, lakini waweza kukaa naye ukaona ule muamala anayokufanyia hata ukashangaa namna utakavyofanya, namna utakavyojikurubisha, namna utakavyomchukua, lakini subhanallah. Lakini Sheikh Bahero ukafanya kitu hata hujafanya kitu cha maana, yeye huambia watu amejaribu na amefanya vizuri, na ukajaribu kukwambia amfanya sana. Haya mambo yasife, haya mambo yasife. Walidhalik mashehe wetu ambao washaondoka, nakumbuka Sheikh Muhammad Sharif Famau akimweka mbele katika baadhi ya mambo Sheikh Bahero akimweka mbele na mjadala wa makaburi katika watu wote, akasema basi wote wazungumze tu, lakini wa mwisho awe Sheikh Ali Bahero wa mwisho. Na sisi tulisikia, hatuna CD lakini yale mambo wala kaseti wala memory, lakini hayatoki. Bwana mmoja akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala qabran illa sawaita, kaburi liuzawasishe. Mtume hakusema ulivunje kaburi hilo, mlivunje mmetoa wapi nyinyi mawahabi mwauza mifupa na kuuza maiti, biashara hiyo ife. Hafidhahullah, tukiwa bado sisi tuko ndani ya vilasi. Akimaliza ule mjadala, subhanallah, alicheza vizuri mpaka yule bwana akaonekana ansema mambo afaa kuambiwa, sijui ambiwe ndhuka au ambiwe nini. Kwa nini? Alisema wewe wasema Mtume amesema kaburi lizawazishwe na nini ikiwa limejengewa, lakini unasema kwa Mtume anasema lisivunjwe. Sasa mimi nauliza, kaburi lina mtanga na kokoto na mawe na simiti, ili tulizawazishe tulivunje, tufanye nini? Watu goli hiyo ishapita. Jamaa, nyinyi mwasema itakuwa ni shirki. Yani ukiwa na minazi, watu wakata minazi, alafu anakunwa tembo, alafu anakuwa chakari, tuikate minazi kwa sababu watu wa leo. Sheikh ambia minazi kwa watu wa leo wanaikachwa, tuikache yote tumalize, haiwezekani watu wa leo. Tuwakumbuka mambo hayo. Kwa hivyo wema ule hauozi. Ndio mashehe zetu. Sheikh Muhammad Sharif kimweka mbele katika wanafunzi, yeye ni katika wanafunzi wake. Sheikh Ahmad Musallam mwajua njuzi tu, kila ukienda watu wakiamwambia nenda kwa Sheikh Bahero. Sheikh Gile Ali Gile, subhanallah, mwanachuoni yule ambaye yeye mwenyewe katika majina yake kuna na mwanachuoni naye habari yake ni kubwa. Kabla hajaondoka katika ulimwengu huu, Allah tabaraka wa taala mrahamu huko aliko, wanafunzi wake wamekuja sasa, awaambia njooni nyote, mimi ikiwa kwa mfano nitakuwa sipo, Allah ndiye anayejua. Ikiwa mna jambo mwataka kuuliza, muulizeni Sheikh Bahero Mombasa, na yeye yuko Tundwa. Kisha zungumza, asema wacha nimwambie na nyinyi msikilize. Akaweka loud speaker, naambiwa na watu wa huko, hata Sheikh mwenyewe hajaniambia. Asema basi amwambia Sheikh, amuombe na khairi na mambo ya da'wa iendelee mbele. Alafu sisi watu kama hao wametoa tazkia, watu kama hao waonyesha umuhimu. Alafu leo vijana, sisemi yeye peke yake, na mashehe wengine wetu wakubwa, si sawa jamaa, si sawa kabisa.
Na kabla ya miezi miwili mitatu, subhanallah, akafunga safari na kijana wake Abdulkadir, huyu ustadhi mwanangu, na Allah tabaraka wa taala amuhifadhi huyu kijana, amuhifadhi sana na vijana wetu. Kafunga safari mpaka kwa nyumba ya Sheikh Nasr Khamis. Sheikh Nasr Khamis mwanachuoni mkubwa, kwenda kumwangalia na kumjulia na kumwombea dua. Subhanallah. Ndugu yake, rafiki yake Dr. Islam Muhammad Salim, Allah tabaraka wa taala ampe afya, Allah muongezee katika masiku yake na amjalie arudi sawa sawa, aendelee na dawa. Ni katika watu ambao kwa hakika tuwashukuru kupata katika mji kama huu. Yaliyomtokea juzi, na sisi tuwamwombea dua tukisema dail ayyama taf'alu ma tasha'u watibu nafsan idha hakama alqada'u wala tajza lihadithati layali fa inna hawaditha dunya la tadum au ma shabaha dhalika kama qala Shafi. Sheikh Bahero mpaka sipitali kwenda kuangalia mwenzake, dai ya mwenzake na wengine wadogo zaidi. Mashallah, barakallahu fih wa kathara Allahu amthala, na Allah alete watu wengine kama yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta hii nukta muhimu sana. Sisi ambao ni wadogo na elimu zetu bado, rika yangu mimi ni ustadhi hapa Ishaq na wengineo, ndio martaba moja ambao tutatoka chini. Jamaa, Allah Allah, hawa mashekhe wetu, hawa watu wetu ni lazima tuwaenzi na ni lazima sisi tutambue fadhila za kutangulia kwao. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Aliyetangulia wamuombea, wamuombea maadamu ametangulia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mbona haraka ndio maudhui yetu. Haraka hizi tufanyeni bidii, tuepukamane nao, tuepukamane na hizi haraka katika mambo yote ambayo tumeyataja. Bado mambo kama matatu manne, lakini kwa sababu ya wakati tusimame hapa, na Allah akitujalia katika Alhamisi itakayokuja inshallah tuweze kuendelea au tushike maudhui mengine. Nachukua fursa hii kwanza kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala kunijalia na mimi pia kuweza kuchangia angalau machache ninayajua. Pili, kumshukuru na kumwombea shekhe wetu Sheikh Bahero hafidhahullah, kazi anayoifanya na kuturekebisha na kutuweka katika njia, na sisi eti tuweza pia kusema mbele za wazazi wetu na ndugu zetu na wadogo zetu. Na vile vile nashukuru ndugu zangu wote, wazee, watu wazima kwa vijana, mliosikiza mambo haya, Allah wabarikie. Na kila aliye na mazito Allah tabaraka wa taala amfanyie sahali, na kila yule aliyetoka mbali au karibu Allah tabaraka wa taala amlipe ya rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam wa karram wa barak ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Sheikh, bikulli ihtiram, angalau mawili matatu mwenyewe wajua, basi hapa mahala ni pako, tafadhali.
Naam, kwa dakika hizi tano, kwa sababu ya mazoea ya wakati wetu, wacha nichukue hii fursa kwanza za kumshukuru al-akh al-fadhil ad-da'iya al-Sheikh Sharif Abdallah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikatul amr ni kuwa hii darasa aliitoa ni darasa moja mzito sana, kwa sababu ilikuwa inapenyeza kila pahala, na kila pahala ambapo pamepenya hii darasa ya Sheikh ilikuwa ni pahala ndipo. Ni darasa lilo muhimu sana lenye mafunzo. Yeye mwenyewe akiamulia kuisherehesha hii mada ya leo, wallahi ni mihadhara mingi sana, haifai kuguswa kabisa. Lakini na kwa kuwa mambo ni mengi, mimi natoa shukrani zangu za dhati kwake baada ya kumshukuru Mungu. Na hivi naweza kukwambia Katika baadhi ya jumla ya maneno yaliyoko ni kutopendezwa wengi na huyu kuja hapa kutoa muhadhara, pengine na kuhimizwa wengine wasije wamsikilize, na kuwa Sheikh Sharif ashatoka sasa katika manhaju ahli sunna wal jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ni hushirikiana sana na Sheikh Bahero, na Sheikh Bahero si mtu wa sunna, na Sheikh Bahero ni mhizbi, Sheikh Bahero si msalafi. Kwa hivyo na Sharifu sasa imekuwa hatoki Masjidur Rahma. Kwa hivyo na wako ambao hawaji kumsikiliza Sheikh hapa, kana vile ambavyo kuna watu ambao hawaji kunisikiliza mimi. Haya hayachukere, kwa sababu mafungamano ya elimu zetu ni mafungamano yetu ya kina na Mola wetu, na Mola wetu ndiye anayejua ukweli wa mtu kwenye elimu yake. Mwingine hawezi kumhukumu yoyote katika mambo ya undani. Sasa anayenijua mimi, anayemjua Sheikh Sharifu na wengineo, istiqama zetu katika elimu na kupenda kwetu sunna na kuwapenda salafu na saleh, Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye anayetujua. Wala sitaki mimi wala Sheikh Sharifu kibali cha mtu yoyote cha kunipa mimi kwamba hiki ni kitambulisho chako kuwa wewe ni mtu wa sunna. Sitaki hivyo. Nataka ushuhuda wa Mungu, kwa sababu ni muamala wangu na Mungu, na Mungu mwenyewe ataka sisi tumtumikie kwa upande wa dawa. Sheikh, Mungu amjaze kheri, kwa sababu ikiwa na mimi pia ningefanya haraka, kwa kuwa mimi nimepigwa red card na huyu sasa apigwe red card, na haraka haraka nifanye haraka, shekhe wewe usije tazidi kuharibu mambo. Ingekuwa wallahi ni faida nyingi sana sisi twazikosa kupitia kwa wanavyuoni wetu kama hawa. Wangalia amelisimamisha darasa lilikuwa halistahiki kusimama, na watu bado wana shauku za kutaka kumsikiliza. Kila kitu hutoka kilipo kikapelekwa kitakiwapo. Hizi ndizo darasa za kuweza watu kustafidi. Ukitoka katika darasa angalau umepata mawili matatu. Mwenyezi Mungu amjaze khairi, na tutazidi kushirikiana nao hawa mashekhe mpaka kipindi cha mwisho cha uhai wetu. Na kama alivyosema, heshima zetu kwa mashekhe haziondoki abadan. Nafikiri katika muhadhara wangu wa kwanza kwanza nilitanguliza hivyo, wallahi hazitaondoka heshima zetu kwa mashekhe zetu. Mashekhe zetu tuliwatetea, mashekhe zetu tulikuwa nao, mashekhe zetu tulikuwa tukisikia uchungu, tukisikia watu wakiwataja vibaya, mpaka tumewahitimisha, walillahi alhamdu wal minna, mpaka leo. Hata tukisema twatamani wangekuweko, fala yughni hadharun min qadarin wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulun. Lakini waliyata faida nyingi sana, na bado tuwaheshimu wote mashekhe waliowataja. Mwenyezi Mungu awajazie khairi walio hai na waliombeleza haki, Mwenyezi Mungu awaingize katika fasihu jannati. Hatuna fadhila za kulipa mashekhe. Ndugu zangu katika imani, mada ya haraka ni mada yenye upana sana, lakini shika kitu kimoja tu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuteremsha wahi kwa Nabii Muhammad biwasitati Jibril al-Amin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ubinadamu ulikuwa ukimpita kwa kuzitaka hizo haraka, kwa sababu mtume ni basharun kalbashar, na ikiwa mtume ni basharun kalbashar, ya'tarihi ma ya'tarihi albashar, isipokuwa kitu ambacho itakuwa ni wahyu min Allah, hapo kutakuwa lazima kije kwa usafi wake. Lakini kweli pale iliposhuka aya, wakati Jibril mwalimu anamfundisha Mtume Muhammad, hii aya inasema hivi, hebu nenda katika ufahamu wa kimukhalafa katika utaratibu wa usomi. Yaqulu Allahu ta'ala linabihi la tuharrik bihi lisanaka litajala bi. Mbona aliambiwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bi? Ina maana ilikuwa shauku na pupa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kupokea ule wahi chap chap au hifadhi na chap chap ailimike nayo. Akaambia la tuharrik bihi lisanaka litajal bihi, litajal bihi. Ni juu yetu sisi Kuikusanya hii Qur'ani kwako, na ni juu yetu kuifanyia bayana. Sasa ikiwa mtume ameambiwa usifanye haraka, asokuwa mtume mbwa kuwa mtaratibu kiasi gani katika mambo? Kupitia kwa kukosekana utaratibu, wanawake wengi wamekuwa wajane. Kupitia kwa kukosekana utaratibu, wanawake wengi wametwangwa talaka. Kupitia kwa kukosekana utaratibu, tumechecha na wengi wahisani wetu. Kupitia kwa kukosekana utaratibu, wale ambao tulikuwa twapendana sasa hatupendani tena. Wale ambao tulikuwa tukishauriana sasa hatushauriani tena. Na haya nikisema tunayasema wazi. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao watu wanatakikana wa kweli kwa kila jambo, hata kati yetu sisi maduati tulipokuwa tumeshikana sivyo tulivyoshikana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wa haraka ya kupokea mambo bila ya utaratibu wa uthibitisho wa jambo. Ni darasa moja jizito sana shekhe lilotolewa na mwanachuoni wetu, na nina haki niseme hivi ili hawa watoto wadogo wetu kina Akif hawa wakiinukia wainukie kwamba kuwa wanavyuoni wao ni hawa. Ndipo nikawaambia ndugu zetu, isipite program ya shekhe wetu yoyote, isichukuliwe, ni kumbukumbu zibaki, dhuria zitakazokuja baada yake wawajue mashekhe wao, kwa sababu siku zote kufaulu kwa adui katika kuukorofisha ulimwengu na kupotezea mbali maadili, jambo la kwanza huchia suhuma kwa ulama. Peleka sana fikra hii. Jambo la adui halisimami isipokuwa fikra ya kwanza watanjenge uadui kwa wanavyoni na wafuasi. Akiona kwamba kwa ushajengeka uadui wafuasi na wanavyoni, basi hapo hupenya akasuka mambo yao. Na haya yana kumbukumbu toka nyuma, tukiwa tukiyasema hayo, lakini yathubutu walillahi alhamdu wal minna. Hivi sasa utaratibu huko kujazwa chuki watu na mashekhe, watu wasikurubie mashekhe, kupewa mashekhe sifa za nifaq na sifa za unafiki ni sifa kubwa, ni sifa nzito sana, mpaka watoto maskini wakajengeka uadui na mashekhe. Haya watoto washajengwa chuki na mashekhe, mtoto hamkurubi shekhe. Ni dira gani na ramani gani nzuri atakazozipata mwana huu na uko mbali na shekhe? Napeleleza sana, adui hafanyi jambo kwanza mpaka ateteshe wanavyoni na wafuasi. Nendeni kalifikirieni hili sana, lakini sasa tubadilisheni mawazo. Haraka haileti faida, haraka huleta hasara. Na mujibu wa aya hii ya 6 katika Suratul Hujurat aliyoigusa shekhe, ina mambo mengi sana ya kutuonyesha sisi ya kuwa utaratibu wa jambo ndiko kufaulu kwa jambo na kufana kwa jambo. Haraka ya jambo ndiko kufeli kwa jambo na kuharibika kwa jambo. Hali tuzirudisheni zilivyo kupitia kwa dira ya Qur'ani. Qur'ani ndicho kitabu chetu pekee cha kuweza kutupa sisi miongozo ya kufaulu sisi katika dunia yetu na akhera yetu. Sitaki niendelee sana kwa kuwa shekhe huenda mbali, lakini kama alivyokariri, mashekhe waheshimiwa, wala heshima ya mashekhe si heshima ya kwenda kuwaramba miguu. Kum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Haya ni maneno ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi. Simama kwa mwalimu, mpe heshima yake. Amekurubia mwalimu kuwa mtume. Kukurubia mwalimu kuwa mtume, ameshika majukumu ya mitume. Kwa hivyo wasidharauliwe mashekhe kwa sababu yoyote, kwa matokeo yoyote. Lolote litokealo, mkurubie msomi ili uwe na mwelekeo kwa ulitakalo kulifanya. Sisi tuwasikitikia vijana, kama alivyosema Sheikh, ile adabu talib alilmi ni kitu ambacho kimepotea sana, hususan katika mlango wetu. Lakini naweza kwenda huko na shekhe wetu huko hapa. Angalia hawa vijana wa tariqa, angalia hawa vijana wa tariqa ambao twapingana nao sisi, matari, zefe, maulidi, dhikiri, nini nini. Lakini ukweli mtu husema hata kama watoka kwa mtu yoyote, ndio manhaj hiyo.
Na hapa hatuwezi kuwanyima haki yao. Talabatu ilm kwa upande wa watu wa tariqa wana adabu ya kiwango cha juu kwa mashekhe yao, hata kushinda talabatu ilm katika boma la Ahlus Sunna wal Jamaa. Shida ya wanafunzi wa boma la Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwa kuwa sisi tuwapenda wanafunzi, hatusemi fakhran, tunasema hivi wallahu ala ma aqulu wakil, na tuwapenda mtu asome aje atushinde. Hatuna kinyongo cha pingamizi ya kwamba hatukuwahi kwenda majamia basi apate nafasi ya jamia sisi tumblock. Hapana, nenda kasome, ukikaa hapa umenizidi, kwangu mimi ni fahari. Wallahi billahi hatuna hasadi hizo, na kama tulikuwa na hasadi hizo hatungefungua halaka ilmia hapa tukawasomesha. Na hawa walotoka kwenye halaka hapa, wapende wasipende, wakubali wasikubali, halaka hii imewafanya wasomi, wakikumbuka wasikumbuke. Lakini kuna na tabu ile nyingine ambao asuul adab ma'a shuyukh, suul adab ma'a ulama, suul adab pamoja na watu ambao wametangulia. Huyu Sheikh Sharif, mimi nikisema tawadhu'i yake na heshima yake kwangu yesa zote wakikariri, pengine hata nyinyi mwaweza kusema mbona kila Sheikh Sharif hapa akikaa haati kumtaja Sheikh Bahero. Yaweza kuhesabu miaka wakati alipofungua macho aliniona mimi niko vipi. Baada dhalika yeye mfumo aliochukua yeye, kuna kina Sheikh Rajab Ndaro, wale ni watu na wake zao, watu wamesoma wenye viwango vikubwa hata vakunishinda. Lakini nikizungumza kuhusu adab na utu uzima wao, mimi kwao napata adabu kubwa sana kuliko kupata adabu kwa wengi niliowasomesha ambao hivi sasa wamekuwa watu. Hii ni lazima tuseme. Madha? Naam. Umeona maneno haya? Lidhalika ndipo kuona mpaka leo heshima yake kwa mashekhe, na mimi nimegeuza dira kabisa. Sitaki kabisa kuwavundia mashekhe heshima. Mashekhe wametufikisha sisi mbali. Hivi niambie leo kama Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Ahmad Muhammad Sallam, eti umfanye si lolote si chochote. Hivi kweli mtu umfanye si lolote si chochote? Ule ni Sheikhul Alami, ni shekhe wa ulimwengu. Kwenye kifo chake kumetoka kumbukumbu za maneno kutoka kwa kibarul ulama kwamba amekufa katika nchi ya Kenya mwanachuoni mkubwa, tena ikatumika lugha mwanachuoni mkubwa wa kisalafi. Eo toka kikoko kimoja kijichu kijana, kwa madai ya kwamba kuachi salafia, ati Sheikh Msallam alikuwa si lolote si chochote. Nani hivi sasa hapa ambao tutaweza kusema ni badali ya Sheikh Msallam alosimama kwamba ameziba yale mapengo ya Sheikh Msallam? Abadan, ampendaye na amchukiaye. Na najua alikufa akiwa na uadui mwingi sana, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini katika maisha yetu sisi hatukumkosea adabu wala hatukumwonea. Lidhalika wanafunzi, kama alivyosema Sheikh, kuheshimiana ndiko kuzuri katika ilmu, kwa sababu kuna na watoto wadogo wataka kufuata sira yetu. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sheikh, na tutakita kwenye misimamo hivyo hivyo, kwa sababu misimamo anaotutaka sisi tustakim katika dini ni Mungu twamfanyia sisi. Wallahi sitaki kusema mengi, lakini kama ingekuwa humfanyia mtu yoyote chochote, upepo uliotufika sisi katika baadhi ya matokeo tungeliharibu misimamo, tukaandama watu kwa sababu ya kuridhisha. Lakini namshukuru Mungu, polisi zetu, mimi ni mmoja kwa hilo, alhamdulillah. Sina mimi siasa kuwa hata kawa na vijana wengi nimewasomesha ama ni wafuasi kwa hii manhaji, ati waje watake jambo anaambia Sheikh sema hivi, sema hivi, sema hivi, nijue kwamba kwa vile watakavyo mimi kusema si mpango, lakini nene maadamu vijana tasema, sio wakavunda uhusiano nami au mimi nikakosa wafuasi. Fiki hiyo sikuwa nayo, lakini mimi nina gazeti la maduati. Mungu awahifadhi walio hai na Mungu awarehemu walioenda mbele za haki. Ilikuwa vijana wakati mwingine wakisema lolote wako tayari kupitisha, kwa sababu nikiwapinga vijana itakuwa mmekosa wafuasi. Hiyo si dini, ndio mambo yetu yasisimame.
Na kwenye ukweli huo mimi huwa siogopi kusema. Siwezi achi vijana mpangana, bwana nishambulie fulani, nishambulie fulani. Ehe, kwa nini nishambulie fulani? Lazima nende nikakae ni vijana na tutakuwa pengine na stimu zake na bangi zake. Wewe niambie fanya kadhaa fanya kadhaa, mimi nichunge kwamba kwa hawa ni wafuasi, hili ni grupu langu. Lao nitasema kinyume na Sheikh Bahero, basi wataniona na mimi pia ni mnafiki. Kwa hivyo afadhali mimi niunge vijana nikosane na Sheikh. Haya ni mambo feki feki ya ujinga kabisa yaliyopita, yaloharibu mikondo ya dawa yetu, na ndipo tusifaulu na ndipo tusisimame. Na siku zote tukenda kwa manhaji hiyo, siku zote hatusimami, hatufaulu. Tutaruka tu kama povu la mikojo, wakudhurika adhurike, wakufa afe, na baki mambo vile vile atakavyokuwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, sikiliza, kuwa na adabu na heshima ya kuheshimu mashekhe wako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.